Wananchi wa kitongoji cha Mkang'anda, kijiji cha Singino, kata ya Kivinje Singino, wilaya hii ya Kilwa, mkoa wa Lindi, ameshangazwa na utaratibu unaotumika katika kusambaza huduma ya umeme kupitia mradi wa REA. Wamepatwa na mshangao mkubwa sana kuhusiana na jambo hilo. Sasa yameelezwa hayo na baadhi tu ya wananchi akiwemo Mbwana Mitawa pamoja na Ahmed Kazua. Wao wameeleza namna ambavyo mshangao wao ulivyo kuhusiana na usambazaji wa huduma hiyo ya umeme katika kijiji hicho cha Singino. Wanasema wanashangaa kuona mradi mmoja umefika kijiji hicho cha Singino, lakini baadhi ya vitongoji wanapata na baadhi ya vitongoji hawapati. Nisizungumze mengi katika hilo, tuwasikilize wenyewe hawa hapa wakieleza namna ambavyo wamelipokea jambo hilo.
Kero yetu kubwa wana kitongoji wa Nkang'anda, swala la umeme. Umeme kama umeme, sisi wenzetu tunawaona wanasambaziwa umeme na kijiji hichi chenyewe ndio hichi hichi kimoja, lakini si kitongoji chetu umeme hakuna. Kuna kitongoji ambacho tumepakana nacho Malumba B, wenzetu wanasambaziwa umeme, sisi huku kwetu haujafika mpaka hivi sasa. Ndio mshangao wetu, kuna tatizo gani na kwa sababu gani unashindikaniwa kupatikaniwa umeme kwetu sisi? Na hata hapa hii nguzo unayoiona hii hapa hii tupo karibu nayo, hii nguzo ya TANESCO kachukua mtu binafsi, katumia gharama kubwa, na kitongoji hiki kina kaya nyingi sana, lakini umeme hakuna. Hilo ndio kubwa kwetu sisi. Alafu isitoshe kuna baadhi ya wananchi wanajenga majumba yenye thamani, wanahitaji umeme, umeme hakuna. Unaona bwana, na hilo changamoto ya umeme, changamoto yetu ya umeme ndio maana tunaulilia. Tuna mambo mengi ambayo sisi tunaona yatakuwa yana faida kwetu baada ya kufika umeme wa kutosha, sio nguzo moja kama hii. Mimi leo na uwezo kama hivyo ninavyosikia umeme wa REA gharama yake kwa mujibu wa serikali shilingi 27,000 nalipia. Mimi nitaambiwa nguzo hii shilingi 300,000, nitaipata wapi?
Swala la umeme kweli kwetu sisi imekuwa kero, kwa sababu wenzetu tunaona kwamba wamesambaziwa nguzo na waya zishafungwa tayari, bado kuwasha tu, lakini kwetu sisi tunaona kimya. Na kijiji ni hiki kimoja tu, tofauti ya vitongoji. Na tunapomuuliza mwenyekiti, kama mimi niliwahi kumuuliza akasema kwamba umeme wa leo unakwenda kwa awamu, lakini nashangaa tunavyoambiwa unakwenda kwa awamu, kwa sababu vitongoji vyote ambavyo vimetangulia awamu ni ile ile moja, lakini tunashangaa sisi awamu hii awamu gani mpaka mwakani au baada kupita uchaguzi hatuelewi. Na kama hii swali inakwenda kwa ajili ya kampeni, basi tujue vile vile kwamba sehemu fulani kule kuna wanachama wengi wa CCM ndio wanapeleka umeme, tujue sisi kama huko watu wa kafu tujue vile vile, watu wa kafu hawapati huduma tunajua vile vile. Lakini umeme kwetu sisi imekuwa kero kubwa sana. Na nilijaribu kufuatilia kwenye vitongoji vya wenzetu, tumeambiwa kwamba umeme wa REA shilingi 27,000. Lakini sasa kuna maongezeko mengine ambayo si hayatambuliki. Sawa, yapo kwenye mfumo wa REA au yapo wanapigaji tu wale wale wananiu wa jamaa wa REA, hatuelewi. Maana tunaambiwa 27,000, lakini imeongezeka kwa wenzetu kwamba tunaambiwa kuna 27,000 afu kuna 30,000. 30,000 kwamba kutoa waya kwenye nguzo kuleta kwenye nyumba. Kwa hiyo hatujaelewa hii hapa hii. Wakati tunaambiwa 27,000 hii ikoje? 30,000 ipo kwenye mfumo wa REA au ipoje poje? Kwa hiyo hili jambo vipi tunahitaji kujua, maana kabla ya kuletea kwanza tujue kwanza. Sehemu zingine utaambiwa kwamba kuna hiyo 30,000, maana utaambiwa kule ya nani? Unaambiwa kwamba ya fomu. Wewe sijaelewa hii fomu inakuwaje, hii 27,000 inakuwaje? Maana ambayo 27,000 sijui ya mita, huku naambiwa sijui ya fomu. Kwa hiyo tuelewe, inabidi watu weke sawa viongozi. Tunapoambiwa 27,000 basi kama ni 27,000 tujiandae na 27,000, na kama shilingi 57,000 tujiandae na 57,000. Lakini ninavyoelewa mimi maana umeme wa REA ni 27,000.
Nitakuwa na wakati mgumu. Hata kwa mfano, yani mwenyekiti wangu anaomba kusema mimi nataka tena uwenyekiti, lazima wananchi wake watamuuliza umetufanyia nini katika kitongoji chetu. Kwa hiyo atakosa majibu ya kujibu.
Kwa hii kama chama kuna namna ambavyo inawapa wakati mgumu.
Unatupa wakati mgumu sana wakati wa uchaguzi, kwa sababu wananchi wanakuulizeni katika kitongoji chetu mtufanyie jambo gani, wewe unashindwa la kusema.
Nini nasaha zako, nini ushauri wako kwa serikali?
Tunaomba leo tufikie kwenye mtaa wetu.